Mama, nilikuwa hapa karibu, nikamwomba Robert aweze kunishusha niweze kuja kuzungumza na wewe. Vipi mamangu, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri mwanangu. Nafurahi iwapo Robert anakuruhusu na wewe kuja hapa. Mwanangu, mimi hapa kama unavyoniona na furaha muda wote, kwa sababu ninaposikia unakuwepo na mume wako, kuna vitu mnafanya, inanipa faraja. Hmm? Inanionyesha kwamba mimi nilimfunza mwanangu vema kabisa, na naomba mwanangu usinitie aibu huko kwa watu.
Mama bana, hapana, nawezaje kukutia aibu? Mama, mume wangu alikuwa ananifunza gari. Unajua, anasema labda ikitokea tatizo niweze kuchukua gari na kwenda kutatua tatizo, sio mpaka niite labda bodaboda ama Bolt ama nikapande daladala wakati gari iko pale nyumbani. Na ndio maana tulikuwa tunazunguka hapa, na kisha baadaye alielekea kumwona mmoja wa rafiki yake, alafu atapitia hapa kuja kunichukua.
Ah, mama nafurahi sana, umeanza kujifunza hadi gari. Mungu ambariki sana Robert na amfungulie zaidi ya mafanikio tele. Anafanya mambo mazuri, na mimi nashukuru Mungu kwamba anaweza kukusaidia vizuri. Mwanangu, muheshimu sana mume wako. Huwezi kupata kijana kama Robert. Amekupenda kwa moyo wake na amekubali kuweza kukupatia hata ujuzi aliokuwa nao.
Ni kweli mama, na mimi nashukuru kwa kweli kwa hilo. Robert amekuwa akijitoa sana kwangu, na pia hanipendi mimi tu, anaipenda hadi familia yangu. Hicho ndo nachomshukuru Mungu zaidi. Kama nilivyokuambia, yaani kashata imepasuka, imegawanyika, ni kama imewekewa maji ikaanza kusambaratika. Nilikuwa yani hapo nikiwa na ndoto za kuishi mjini kama ulivyokuwa wewe. Hebu angalia namna ulivyopendeza. Lakini huko nilikuwa yani nimepelekwa kwa mwanaume eti akanioe, nimefungiwa kama vile nimefungiwa gunia. Nimefika huko, huyo mwanaume yani yeye mwenyewe anakimbia tu, anarukaruka kama mapopcorn.
Sasa Kashata, ndugu yangu, utapelekwaje tu sehemu ambayo hata huyo mwanaume umjui? Haujaongea na huyo mwanaume, unaendaje kwake kwenda kuolewa? Na huyo mamake huyo mwanaume alikuwa amechanganyikiwa ama kichwa chake hakiko vizuri? Kwa sababu ni mwanaume yupi wa wakati gani jamani atakubaliana na vitu kama hivyo unavyoenda kuvifanya? Kashata, mwanaume shati uongee naye, mkubaliane. Wewe unatoka tu kweli, unabeba mabegi hapo, unaenda mjini kwenda kuolewa mwanaume hujawahi kumuona? Ah, hiyo si sawa na kuuziwa mbuzi kwenye gunia jamani.
Sasa si huyo mama alisema kwamba yeye anataka mtu ambaye ataweza kupata watoto. Mimi nikaona anaweza kuzaa watoto, nikajaza magunia na magunia ya watoto, nikawa na watoto kila mahali. Yes, alikuwa anataka wajukuu, yaani asubuhi ningepuruchua huku, mchana ningepuruchua kule. Lakini sasa huyo mwanaume mwenyewe hataweza kumpatia mtoto hata mmoja. Na ukiangalia wanajumba kubwa wale, kama wapelekagi watu misukule, sijui. Kashata nikasema hapa katika hili jumba jamani, nimefika. Ah, lakini wanakula mioko asubuhi mpaka mashavu yanataka kuchachamaa.
He, ndugu yangu, haya tena makubwa, tena makubwa kweli kweli. Haya mbona mageni? Sikiliza nikwambie Kashata, tena nisikilize kwa makini, tega sikio vizuri, usije ukadanganyika. Huko mjini kuna mapepo, mjini kuna watu wa kweli, mjini kuna vichaa, mjini kuna watu ambao jua limewachanganya mpaka network zimekata. Sasa usije ukatoka huku unakotoka, bora ukae na mama hapa. Mama amesha kuchukua amekuweka hapa, we baba achana naye. Babangu unamuona tilalila akiamua.
Yaani huyo baba yako mimi namchukia huyo baba, sijapata kuona. Ananiambia mimi naweza nikakamata vichwa vya wizi nikala nikala nikang'ata. Hata akasema lisimba likitokea hata kama nikiwa huko nje, mimi naweza nikalitafuna lisimba kabla lijanitafuna. Mara ananiambia ni mweusi kama giza. Yaani baba yako ananitukana. Sema mama yako ni mtu mzuri, ana roho nzuri. Mama, hiyo ni haraka ya nini? Kwa sababu mimi nimerudi tu safari. Umetaka kuniona. Kuna kitu gani kinachoendelea mama ambacho mimi sikijui?
Mwanangu, nimeenda kumtafuta baba yako lakini bado sijamuona. Nimejitahidi, kuna majibu ambayo nataka aweze kunipatia lakini bado sijampata. Natamani yule mwanaume aweze kuniambia hiki nilichoambiwa na mjomba wake Justin sio cha kweli.
Mwanangu, itakubidi ukae mbali na Justin. Itakubidi tu kwa muda huu. Najua kwamba mmeoana na Justin na najua mnaishi pamoja, lakini tafuta njia ya kuweza kukaa mbali na Justin mpaka tuweze kupata majibu kwa baba yako.
Nawezaje mama kuweza kufanya hivyo? Ni nini ambacho kimetokea? Ina maana nawe haumtaki Justin? Umeungana na mjomba wake Justin. Mama, ni lini utaacha kumsikiliza huyo mzee mwongo ambaye hataki kabisa mimi niweze kuwa karibu na Justin? Hataki mimi niweze kufurahia penzi langu kwa Justin. Mama, ni lini utaona kupitia huyo mzee? Kwa nini mama unasikiliza watu wa nje? Huyo baba kwanza unamtafutia nini? Ametuacha kwa muda gani? Mama, ni majibu gani hayo unazungumzia? Mwanangu, mambo unavyoyaona sio marahisi. Itabidi tu uweze, kwa sababu hakuna njia nyingine mwanangu, hakuna namna nyingine ya kuweza kufanya. Baba yako ni mnyama, sio tu muuza unga. Baba yako ni mnyama, ametufanyia makosa makubwa mwanangu. Natamani niweze kukuambia ni nini nilichoambiwa na mjomba wake Justin, lakini nakosa nguvu. Mwanangu, wewe na Justin ni mtoto wa baba mmoja.
Haiwezekani mama, haiwezekani hata dakika moja. Mimi na Justin tuwe mtu na dada yake. Mama, haiwezekani na haitokuja kuwezekana. Na hata kama ikiwezekana mama, siko tayari kuweza kumwacha Justin. Justin ananijua vizuri, ameniona utupu wangu. Mama, mimi nimeishi na Justin kwa muda gani? Leo hii mje mniambie kwamba mimi Justin ni mtoto wa babangu. Kivipi? Mimi sielewi mama. Hilo liweke katika akili yako, mimi silielewi.
Nana, nashukuru kwa kunipitia hapa ofisini, lakini nitakuomba uweze kunisubiria hapa kwa sababu itanibidi niweze kumaliza kazi kisha tuweze kuondoka wote. Pia nataka nikupeleke sehemu ukapate chakula cha usiku. Leo sitaki upike, sitaki uhangaike. Nataka mimi ndo nifanye kila kitu kwa ajili yako. Nakupenda sana. Nataka uweze kuelewa kwamba Lorenzo anamaanisha kile anachokizungumza.
Nilipita kuweza kukuletea chakula Lorenzo, na sikutaka uweze kushinda na njaa. Hakuna haja ya kwenda huko hotelini ambapo unanipelekaga, kwa sababu tunatumia pesa nyingi kwa chakula kidogo tu ambacho hata mimi naweza kukitengeneza. Tofauti ya chakula changu na cha hotelini ni kwamba cha kwako kimepambwa, lakini cha kwangu kina ladha. Nitakupikia, nitakujali, nitakuhudumia na kukupenda.
Nashukuru kwa juhudi zako mpenzi wangu, lakini tambua hapa ofisini tunayo sehemu ya kula, tena sehemu kubwa kabisa. Sitaki uchoke. Naelewa ya kwamba unatamani niweze kula chakula ulichokipika kila wakati. Natambua kabisa hutaki mimi nile katika hizo sehemu, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Nataka upate muda wa kuweza kupumzika. Umeteseka sana, na kisha kuangalia biashara zako tu. Hicho ndo nachotaka kutoka kwako.
Lorenzo, usinikataze. Nitajisikia vibaya mpenzi. Unajua ni kwa namna gani nakupenda, na pia umekuwa ukinihudumia kila wakati. Sijawahi kupata mapenzi kama unayonipa wewe. Sijawahi kupendwa kama unavyonipenda wewe. Nimekuwa ni mtu ambaye mimi ndo natoa mapenzi zaidi kuliko mwenzangu, lakini kwa sasa nimekupata wewe. Nataka nikutunze, sitaki kupoteza.
Nitizame macho yangu, hauwezi kunipoteza. Mimi ni wa kwako, Lorenzo ni wa kwako, na ni wa kwako peke yako. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye anaweza kuniiba kutoka kwako, bali utanikumbata katika mikono yako. Ndani ya mikono yako unapata joto ambalo sijawahi kupata. Upendo unaonipatia unanipa furaha. Nana, nakupenda sana.
Yaani naona kama nataka kuchanganyikiwa jamani. Nimekuwa kama ndege mimi, tena bundi ambaye yuko mtini akiwa analia. Yaani napiga simu hazipokelewi. Yaani Mangi sasa hivi ananifanya kama mfuko wa suruali uliofichwa mbali na ufahamiki ulipo. Jamani, penzi langu yani limekuwa tu hivyo. Mangi nimemkosea nini? Yaani kujitangaza kutafuta mwanaume wa maana. Na si anaona, na si aliniruhusu.
Kwa hiyo Frenki, kwa sababu sijahudhuria vikao vya huyo dada yako, umeamua kuweza kufunga akaunti zangu. Mimi nitaishije? Unajua sina kazi yoyote wala sina kitu chochote kinachoniingizia pesa.
Sasa ulivyoamua hivyo kufunga hizo akaunti zangu zote, hali yangu mimi itakuwaje? Dada yako anakwenda na kuolewa, mimi maisha yangu yatakuwaje? Sina pesa yoyote katika mifuko yangu na sina kibarua chochote ambacho naweza kukifanya kwa sasa.
Hivi wewe ni mzima katika kichwa chako? Una akili timamu katika kichwa chako? Sia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Kampuni ninayofanya kazi ni ya kwangu na dada yangu. Dada yangu aliamua kujiweka kando, nikaitumia ile kampuni kuweza kuwalisha nyinyi. Kitu kidogo tu unashindwa kumpa dada yangu support. Eh? Kila wakati huna mtu yoyote unayempenda katika maisha yako. Unachojali wewe na upuuzi wako.
Lakini Frank, unajua namna ambavyo dada yako alivyo, namna dada yako ambavyo anavyotumia maneno yake katika kunifedhehesha, katika kunikera. Dada yako wewe, mimi hanithamini, haniheshimu hata kidogo. Unawezaje kusema kwamba mimi namfahamu dada yako? Frank, mimi sijakataa kuja kwenye hivyo vikao, lakini sihitajiki. Sijui ni kwa sababu gani unapenda mimi niweze kugombana na wewe kila wakati.
Hiyo ni adhabu ambayo nimekupatia, na kama ukiona kwamba hiyo adhabu haikufai, nenda katafute kazi ufanye. Wanawake wenzako wanabeba ndizi, maparachichi, maembe, wanabeba chochote kile, wanatengeneza juice, wanauza mboga mboga na chochote, hata mpaka uji. Sija kukataza, nimekuruhusu kabisa kufanya biashara yoyote ili uthamini pesa ambayo unapatiwa bila kuvuja jasho. Mimi nakwenda kazini, sitaki malalamiko.
Pate ananiuzi kama nini? Nimetoka ofisini kwake, badala aongee hoja ambayo itakuwa na mashiko ya kuweza kutulinda wafanyakazi wote, kwa sababu sisi sote tunafanya kazi katika kampuni yake, hatujitolei, tunafanya kazi, tena tunafanya kazi kwa bidii kama punda. Huyo mwana anafanya nini? Baada ya siku ngapi anachukua likizo na kuondoka? Eh? Ni kwa sababu yeye Moana ni wifi yake au kwa sababu gani? Nimeenda na kumwambia ukweli wake, lakini bado alioni kosa lake.
Unajua Neta, mimi nakuona tu na kelele. Si ufanye majukumu yako, fanya pati yako. Unajua huo msala wote mimi niliuanzisha, lakini nilikuja kuona huna maana. Una kazi sehemu nyingine, ama ndo hii hii ambayo unategemea alafu bado unataka kukinyia kibakuli? Ngoja nikwambie, unategemea pati ya kutetea wewe eh? Wewe na Moana ni nani muhimu kwake? Mbona ulioni hilo? Mbona unakuwa na kelele? Unamtetea nani huko kwa huyo Pati eh? Kama ni maslahi yako ningeweza kukuelewa, lakini kwa upendeleo, ndugu yangu, utaumia.
Yaani we Zubeda, tokeo umeanza kutembea na wazee, naona umeanza kuchanganyikiwa, ubongo wako umeanza kulala, si ndio? Sikiliza nikwambie Zubeda, hichi ninachokitetea hapa ni pamoja na wewe. Sio wewe ulianza kusema kwamba hawa wanapendelewa eh? Mimi nilipoamua kuchukua nafasi na kuanza kuenda kifua mbele, hapo kuna tatizo gani? Zubeda, najua una njaa na hata weusi uliokuwa nao unaonekana kabisa dhahiri kwamba huo ni weusi wa njaa. Hayo masikio yenyewe yanajidhihirisha kwamba una njaa. Hebu niache mimi nipiganie haki zangu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja wewe Neta, utapigana vita, lakini huwezi kupigana vita tumbo likiwa halijashiba. Ni kweli mimi njaa nayo na kazi naipenda naiheshimu, na mzee sio kwamba eti natembea na kitu cha ajabu. Ni mzee na sote tunaelekea kwenye uzee. Kumtunza mzee kuna shida gani? Na kujua wewe yatima wa mapenzi, mapenzi yanakusumbua, kazi inakusumbua, unataka kujidai unampigania haki za binadamu. Utaweza wapi wewe? Nenda kafungue kampuni yako ndo uweze kupigania haki. Unajua kupigana haki kwa jasho la mtu mwingine. Mama, unajua nimepokea simu kutoka kwa Shafii. Eti anasema tuweze kumwongezea muda wa mapumziko. Shafii anachukuliaje hii kazi mama? Mimi sielewi ni kitu gani ambacho anachopitia Shafii, lakini inabidi aheshimu kitu ambacho alichokuwa nacho kwa sasa hivi. Hata kama yuko katika mpangilio ya kazi mingine, lakini aheshimu hichi alichokuwa nacho kwa sasa. Akipende na aweze kukifanyia kazi. Sijui mama wewe unaonaje? Mimi yani nashindwa kuelewa kabisa. Ana kazi nyingi sana ambazo zinamsubiria. Sijui kwa nini anakuwa hivi.
Mwanangu, wewe ukiwa kama rais wa kampuni unaweza kuamua kitu chochote kile unachokitaka juu ya Shafii. Shafii ameshatuzoea kiasi kwamba hata siwezi kuzungumza. Mimi nilimwambia ukweli kabisa aweze kufanya kazi. Siko hapa kwa ajili ya kuentertain upuuzi wake. Ninachotaka ni yeye aweze kufanya kazi na kazi ziweze kwenda vizuri.
Najua kwamba huko nyuma niliteleza. Najua labda ya kwamba yule Megan aliyekuwa amenizoea sio Megan wa sasa. Naelewa.
Unajua mama, mimi nilijua kwamba ana msongo wa mawazo na kumpatia siku 2 au 3 za mapumziko sio kitu kibaya, lakini sasa anavyosema kwamba bado akili yake haimtumi kuja kazini, anategemea nani ambaye atamfanyia hizo kazi zake? Mami, unajua mimi nimembeba Shafi kwa muda mrefu sana, lakini naelekea kuchoka. Namwelewa kwamba alizoea kuishi maisha ya fulani, ili kuweza kubadilika na kurudi kwenye mfumo wa kawaida inakuwa ni ngumu, lakini siwezi kumruhusu akaendelea kucheza namna hii hata kidogo.
Hata utendaji wake wa kazi nao umeshuka. Ukiangalia kazi anazozifanya Shafii ni kazi mbovu kupita maelezo. Intern anaweza akafanya kazi nzuri kuliko Shafii. Mimi naomba ukae naye, zungumza naye, na atakapokushinda mlete kwangu. Inabidi aambiwe kile ambacho anachokifanya na aonyeshwe. Iwapo hatokiri makosa yake, aweze kupokea warning na aweze taratibu ziweze kufuata kama wafanyakazi wengine. Hatuwezi kukaa tunambembelezea mtu hapa kazi.
Leo nimekutana na mwanaume ambaye aliharibu maisha yangu. Hivi Robert, wewe hujisikia hata vibaya? Ulinifukuzisha kazi, mimi sasa hivi nimekuwa kama mama ntilie. Nigongezee chapati nisukume sukume huko mpaka kifua kinaniwaka moto. Wewe umekaa ofisini, unachezea sindano, unasikiliza mapigo ya moyo wa wagonjwa, sijui mapresha, sijui makitu gani. Mimi nateseka tu. Hivyo hukujisikia vibaya kabisa mimi kunifukuzisha kazi? Hukujua kwamba kuna familia inanitegemea? Mbona ulikuwa na roho mbaya hivyo, mkaka mzuri lakini unakuwa na roho mbaya? Ulishindwa tu kunionya ili niweze kuendelea na kazi. Ah, watu wengine jamani wana ushetani ndani yao.
Ukisikia mwanamke mjinga ni pamoja na wewe. Nani aliyeharibu maisha yako? Maisha yako uliharibu mwenyewe kwa upuuzi wako. Haukuwa na nidhamu ya kazi, haukuweza kufuata misingi ya kazi, na mpaka leo hii hujawahi kuliona kosa lako. Unanihukumu kwa makosa ambayo ulifanya wewe mwenyewe. Ulitegemea mimi nifanye nini? Ulitegemea mimi nikupigie makofi na kukuambia hongera kwa zile tabia zako zote ulizokuwa unafanya pale hospitalini?
Hivi unajua mimi nateseka kiasi gani, shangazi yangu ananinyanyasa kiasi gani kwa sababu ya hiyo kazi? Sina mahali pazuri pa kulala, nalala chini. Hata godoro lenyewe ambalo nilinunuaga mwenyewe limenyang'anywa. Ni kwa sababu ya nani? Kwa sababu yako. Mbona nyinyi mlikuwa mnatongozana ofisini na yule nesi yule mwenye kipua utasema mwiba, lakini hata siku moja hujawahi kumfukuzisha kazi. Alikuwa anakung'ang'aniza kila wakati na ukumuoa ukaja ukamuoa mtu mwingine. Mimi ukaniona tu ni wa kunifukuzisha kazi kwa sababu nimekaa na weusi huu.
Nadhani wewe kichwa chako sio kizuri. Ukiweza kufikiria vizuri, ukaweza kutuliza kichwa chako vizuri, tunaweza tukakaa na kuweza kuzungumza. Lakini huu upuuzi unaoniambia mimi haunihusu hata kidogo. Habari za kwako na shangazi yako, hata angeamua angekunyonga, mimi hazinihusu. Robert, nilifanya kile kinachotakiwa kufanywa katika maadili ya kazi. Kwa hiyo kama kuridhika nacho, ulikuwa una uwezo wa kwenda kuwapili katika maadili ya kazi, sio kunikuta barabarani na kunipigia kelele.